Ni siku mbili zimepita toka walivyotoka kijijini kuingia mjini. Ibra na Mudi walikuwa wamekaa nje ya chumba chao walichofikia hapa mjini, huku wakipiga stori mbili tatu za mambo waliokuwa wameyaona njiani wakati wanaingia mjini. Mara kaka yao aitwaye Chidi akatokea akiwa na msichana ambaye ni mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Yasinta. Waliwasogelea pale walipokuwa wamekaa na Chidi akawasalimia kwa kusema, "Oya madogo, ni aje? Mko poa?" Aliongea Chidi na wadogo zake wakaitikia kwa pamoja kwa kusema, "Poa sana bro, ni aje? Freshi, mmeanza kuzoea mji?" Alitikia Chidi kisha akawapachika swali jingine, na Ibra akajibu kwa tabasamu kwa kusema, "Ah, kawaida tu bro." Chidi naye akatabasamu kisha akamgeukia Yasinta na kuangalia wadogo zake kisha akasema tena, "Okay, mnamwona huyu hapa? Huyu hapa ni shemeji yenu. Nimeamua niwatambulishe kabisa mumfahamu. Anaitwa Yasinta." Aliongea Chidi akimwonyeshea Yasinta aliyekuwa akitabasamu muda wote, kuonyesha alifurahia kukutana na ndugu wa mpenzi wake. Ibra na Mudi nao walijikuta wakitamka kwa pamoja na kusema, "Oh, shemletu." Waliongea na kisha Mudi akaendelea na kusema kwa tabasamu, "Tunashukuru sana kukufahamu shemeji. Karibu sana kijijini kwetu Mwakizega." Yasinta alitabasamu tena kisha naye akatamka na kusema, "Nashukuru sana pia kuwafahamu shemeji zangu. Yaani nimefurahi sana kuwaona." Aliongea Yasinta kwa bashasha na Chidi akadakia tena na kusema, "Sasa madogo, mimi niko hivi. Nilitaka tu muone shemeji yenu naye awaone. Kwa hiyo namtoa basi, alafu mimi naunga moja kwa moja kazini." Aliongea Chidi na Ibra na Mudi wakajibu sawa. Huku akiongozana na Yasinta aliyekuwa akiwapungia mkono kuwaaga, walitokomea. Mudi na Ibra walibaki wakiwakodolea macho huku nyuso zao zikiwa zimejengwa kwa tabasamu. Siku iliyofuata Yasinta na Chidi walifika tena pale geto walikofikia kina Mudi na Ibra, lakini hawakuwakuta kwani geto lilikuwa limefungwa. Wakawa wamekaa kidogo wakitafakari kabla ya kuondoka. Chidi aliongea kama anajiongelesha kwa kusema, "Hawa watakuwa wamekwenda wapi? Mbona sio kawaida yao?" Lakini wakiwa bado wanaendelea kujihoji maswali, mara Mudi alitokea na kuwakuta pale nje. Na mara tu alipowaona alitamka, "Ah, Shem, umetukumbuka tena?" Aliongea Mudi na wote wakageuka kumtazama na Yasinta akakurupuka na kwenda kumkumbatia huku akisema, "Wao, Shem langu huyo." Alisema Yasinta huku akimkumbatia Mudi ambaye naye alimkumbatia na kusema, "Vipi Shem langu, uko poa?" Aliongea Mudi na Yasinta akajibu kwa tabasamu na kusema,
Niko poa kabisa shemeji yangu. Shemeji Ibra yuko wapi jamani? Isije kuwa kisharudi kijijini.
Aliongea Yasinta kwa utani na Mudi akamjibu huku akimgeukia Chidi. "Hapana, hawezi kuondoka. Tunaondoka wote wiki ijayo, wala sio leo." Alijibu Mudi kisha akamsalimia kaka yake kwa kusema, "Mmeshindaje bro?" "Poa, mlikuwa wapi?" Chidi alimjibu kisha akampachika swali na Mudi akamjibu, "Tulikuwa tunajitembeza tembeza tu kuangalia mazingira. Si unajua tena lazima tuujue vizuri mji." Aliongea kwa tabasamu Mudi na Chidi akatikisa kichwa kukubaliana naye, na mara hiyo hiyo Ibra akatokea. Wakasalimiana na Yasinta kwa kukumbatiana, kisha wote wakakaa na kuendelea na stori za hapa na pale. Ukweli ni kuwa Yasinta alifurahia sana kuwaona ndugu wa mpenzi wake. Hata Chidi pia alifurahishwa sana kuona Yasinta anawapenda sana wadogo zake. Akaamini kabisa kuwa alikuwa ni wife material. Ukaribu wa Yasinta na shemeji zake ulishamiri sana. Akaanzisha tabia ya kuwapikia chakula na kuwapelekea pale magetoni kwao. Siku hiyo Yasinta alikwenda kuwapelekea chakula akina Mudi. Akawakuta kama kawaida yao wakiwa wamekaa nje ya chumba chao wakipiga stories hapa na pale. Alipowasogelea Mudi na Ibra walimuona hivyo wakatamka kwa pamoja na kusema, "Oh, Shem, karibu sana. Asanteni, mbona mmekaa kama yatima?" Aliitikia Yasinta baada ya kuwafikia huku akijiandaa kuwakabidhi mfuko uliokuwa na chakula aliyokuwa ameubeba. Mudi akatabasamu na kumjibu, "Amna Shem, tunapiga story tu." Yasinta aliweka chini mfuko wa chakula aliyokuwa ameubeba, kisha akatoa hotpot yenye chakula akamkabidhi Mudi na kusema, "Leo nimewaletea chakula mapema maana najua mna njaa." Aliongea Yasinta na Mudi akadakia na kusema kwa tabasamu, "Yaani Shem kama mchawi, ulijuaje njaa zinatuuma?" Yasinta akaonekana kulazimisha tabasamu kisha kwa unyonge akauliza, "Kwani kaka yenu yuko wapi?" Aliuliza huku akionekana kunyongea ghafla. Wakati wakiwa wameanza kula, Ibra akamjibu kwa tabasamu na kusema, "Amekwenda kwenye mishe zake, lakini naamini akirudi lazima atakucheki, maana nyie ni kama mapacha, hamwachanagi." Aliongea Ibra huku akimwangalia Yasinta aliyeonekana kupoteza furaha ghafla, na kwa sauti ya kinyonge akaongea na kusema, "Kaka yenu hawezi kunitafuta tena mimi." Mudi na Ibra wakamtazama ghafla kwa kumtulizia macho, kisha Mudi akasema, "Acha zako Shemu, asikutafute wewe, amtafute nani mwingine?" Aliongea Mudi kimzamzaa, lakini Yasinta hakuonyesha kutania, na kwa msisitizo akaongea tena kwa kusema,
Siwatanii shemeji zangu, huu ndo ukweli. Kaka yenu hanitaki tena, nahisi amepata mwanamke mwingine, ndo maana.
Aliongea Yasinta na Ibra akadakia kwa kusema,
Hayo masihara sasa shemeji. Ghafla tu hii asikutake tena kivipi? Wakati sisi tunajua wewe ndo mtarajiwa wake.
Aliongea Ibra huku akimkodolea macho na Yasinta akajibu na kusema,
Siwezi kuwaficha kitu shemeji zangu. Nina zaidi ya wiki sasa kaka yenu hanitafuti wala hata kunipigia simu. Sijui nilichomkosea.
Aliendelea kuongea Yasinta, jambo lililowafanya Mudi na Ibra waache kwanza kula. Wakamtazama kisha Mudi akaongea na kusema, kama unachosema ni kweli shemeji, basi wetulia. Hilo tuachie sisi, tutaongea naye. Lakini naomba nikuulize kwanza jambo. Aliongea Mudi kisha akaendelea na kusema, katika kumbukumbu zako, hukumbuki kama kuna kitu unaweza kuwa ulimkosea labda mpaka akaamua kubadilika ghafla? Alihoji Mudi. Yasinta akatafakari kwa muda kisha akamjibu na kusema, sikumbuki na sidhani kama kuna kitu naweza kuwa nilimkosea, na hata kama kingekuwepo, si alitakiwa kuniambia ili nijirekebishe? Aliongea kwa kirefu Yasinta na Mudi na Ibra wakatikisa kichwa kukubaliana naye, kisha Ibra akadakia na kusema, basi shemu wetulia na wala usio na wasiwasi, yule ni kaka yetu, tutaongea naye. Alimalizia Ibra na Yasinta akatabasamu kisha akajibu kwa upole na kusema, sawa, nimewaelewa, ndio maana nawapenda sana shemeji zangu. Walitabasamu kisha wakaendelea kula. Jioni ya siku hiyo Mudi alikuwa amekaa na wadogo zake wakipiga story, lakini muda wote wanaongea Ibra na Mudi walionekana hawana furaha kabisa. Chidi aliligundua hilo, hivyo bila kujificha akawauliza kulikoni. Walikaa kimya bila kusema neno na Ibra akaamua kuvunja ukimya na kusema, kwani brother umekuwaje? Shida ni nini mpaka ukaamua kumtelekeza Yasinta? Aliongea Ibra na Mudi akadakia na kusema, afu bro sio poa kabisa. Wewe unajua yule demu anakupenda sana na bado anatupenda mpaka sisi familia yako, alafu eti unamwacha? Shida ni nini? Unatafuta nini kwani brother? Alimalizia Mudi na Chidi akatabasamu kisha akasema, kumbe hilo ndio linawasumbua akili zenu. Naona alishakuja kuwashtakia, si ndio? Aliongea Chidi na kupachika swali, kisha bila kusubiria jibu aliendelea na kusema, nyie sikilizeni, mimi ndo muoaji na mimi ndo naangalia demu nayemtaka na anayenifaa, sio nyie mnipangie. Aliongea Chidi akiwakodolea macho wadogo zake, lakini Ibra akadakia na kusema, siamini leo kama bro unaweza kusema maneno kama hayo, wakati siku zote ulikuwa unasema hakuna mwanamke kama Yasinta, lakini ulivyosema hivyo tu ninaamini sasa ni kweli Yasinta hajakukosea. Aliongea Ibra na Chidi akatabasamu kisha akasema, ya ni kweli nilikuwa naamini hakuna mwanamke kama Yasinta, lakini nimegundua nilikuwa najidanganya. Lakini pia nimegundua Yasinta na mapenzi ya kinafiki. Aliongea Chidi na Mudi akadakia na kusema, mapenzi ya kinafiki? Leo ndio umeona na mapenzi ya kinafiki bro? Anyway, nisikulaumu. Inawezekana kuna kitu umekiona mpaka unasema ana mapenzi ya kinafiki. Basi tuambie ukweli ulichokiona mpaka unasema ana mapenzi ya kinafiki. Aliendelea Mudi na Chidi akatafakari kwa muda huku wadogo zake wakimkodolea macho. Ni dhahiri walikuwa wameamua kumpambania shemeji yao. Baada ya kutafakari kwa muda, Chidi alifungua mdomo wake na kusema, kuna siku nilimuona shemeji yenu amesimama na jamaa. Tena kwa muonekano tu alionekana ni wapenzi kabisa. Na hapo ndipo nilipogundua hakuwa mkweli kwangu, bali alikuwa ananidanganya tu. Aliongea Chidi kwa msisitizo kidogo, na hapo hapo Ibra akadakia na kumpachika swali. Kama kawaida yako brother, mzee wa kususa. Je, ulimuuliza ili ujue huyo aliyekuwa anaongea naye ni nani? Au baada tu ya kujenga taswira yako mwenyewe kichwani ukaamua kususa kama kawaida yako? Aliongea Ibra na Chidi akakaa kimya tena kwa muda kisha akasema, ukweli ni kuwa sikumuuliza, ila niligundua tu kuwa yule ni mwanaume wake kulingana na picha niliyoiona. Aliongea Chidi na Mudi na Ibra wakatazamana kisha Mudi akaendelea na kusema, bro, usiwe mtu wa kuota tu kwamba mtu amekuibia alafu unaamka asubuhi unamhukumu kuwa amekuibia kumbe umeota. Angalia sana fikra zako zisikukoseshe kitu kizuri ukaja jutia baadaye. Tafadhali kaongea na Yasinta akwambie huyo mtu aliyekuwa naye ni nani. Baada ya hapo ndo utachukua maamuzi. Hata hivyo, sisi tunampenda sana shemeji Yasinta kwa sababu yule akiwa mkeo atatujali sana sisi ndugu zako. Alimalizia Mudi na Ibra akatikisa kichwa kukubaliana naye. Chidi alikaa kimya kwa muda bila kusema neno na kisha akaongea na kusema, aliongea nini? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitachoendelea. Hiki ni kisa kipya kabisa kinaitwa Yasinta. Basi kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episode nitakayoiweka ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini kumbuka kucomment na kuniambia unanifuatilia siku zote kutokea wapi, kutokea nchi gani au kutokea mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.